Hii ni PPTV.
Pia kwa nafasi ya kipekee naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana viongozi, mnafanya kazi nzuri wa barabara, kwa sababu toka nimekuwa mwenyekiti nimezikuta barabara zikiwa na hali mbaya, lakini kadri tunavyozidi kwenda mimi naona tunakwenda vizuri sana. Lakini pia kwa nafasi ya kipekee tuweze kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kutushushia fedha. Nitoe wito wangu kwenu viongozi ambao mnasimamia barabara. Anataka mawasiliano kutoka sehemu moja kwenda nyingine ili wananchi wake waweze kupata huduma bora na kuweza kufika, na wale wafanyabiashara waweze kufanya shughuli zao vizuri. Tutengeneze barabara hizi kwenye kiwango. Kiwango hiki ambacho fedha zinashuka ziende zikakidhi mahitaji ya wananchi. Sio tunatengeneza barabara leo kwa fedha nyingi, baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka mmoja barabara imeharibika. Kwa hiyo niwasisitize sana ubora wa barabara. Barabara zetu tutafute wakandarasi ambao wana vigezo, ambao wanakidhi vigezo, wanaweza kutengeneza barabara vizuri ili fedha za Mheshimiwa Rais alizokusudia kufika kwa wananchi kwenye barabara ziweze kufika. Nina imani mnaweza kufanya vizuri na mnaendelea kufanya vizuri. Nikukaribishe sana meneja wa TANROADS mkoa, karibu sana. Aliyepita alikuwa anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nategemea na wewe uzidishe zaidi na zaidi ya yule aliyetoka. Pia meneja wa TARURA mkoa umeanza vizuri. Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia ili tuone kusudio la Mheshimiwa Rais la kufungua mawasiliano kwa njia ya barabara yanawafikia wananchi. Niendelee kuwaomba tuendelee kutoa ushirikiano kwa kila jambo tunalolifanya kwa wananchi ili waweze kujua Mheshimiwa Rais amefanya nini pale. Hususa kwenye barabara tuweze kuwaeleza wananchi kwamba barabara hii fedha imetengwa sasa, wananchi waone kazi inayofanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu wa taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ushirikishwaji kwa wananchi ni muhimu zaidi. Kwa hiyo niendelee kuwaomba ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kubaki madarakani na serikali yake, lazima wananchi watambue nini chama kimefanya kwa wananchi wake.